Taifa. Kuna hiyo development na kusema kwamba okay, tulishindwa kufuzu AFCON iliyopita. Kwenye World Cup pia mzigo labda tunaweza kusema kwamba ulikuwa mkubwa mbele ya kina Benin hawa, si ndio?
Yeah.
Mbele ya kina tunazungumza Kongo ambayo tulikuwa naye kundi moja.
Kongo.
Je, tunavyokuja sasa hivi tunasema okay, now we are good enough au kuna level ambayo imedevelop? Lakini kiuhalisia ukikaa ukitazama viwango vya wachezaji wetu wengi kutoka kwenye mechi za mashindano zilizopita mpaka wanakuja sasa hizi, unakuja kukuta kwamba hakuna development yoyote ambayo imekuwaje na
Sasa ndo maana nimeuliza. Sasa
Mimi nakuja kwenye swali lako sasa.
nimeuliza.
Umesema sheria ipitishwe wachezaji 15 wa kigeni kwenye vilabu.
kwa lengo la
Lengo lako ni
Lengo langu ni kwamba hatuwezi kukosa vyote yani. Yaani sisi kwenye national team tuna struggle au vipi bana?
kwamba vilabu
Na kila siku kicha tunaamini kwamba kuna kitu tutakiona. Tunajaribu kutengeneza nafasi kwa sababu ukiangalia TFF inapambana kila sehemu mazingira yani. Unaangalia timu za vijana yenyewe inapambana au sijui namna gani vipi. Kitu ambacho siamini kama ni jambo la TFF. TFF ni kupeleka mpango kazi. Ni unakuwa ni mkakati wa kinchi wa kutengeneza generation, yani kutengeneza timu za taifa. Hawa wachezaji sio maana yake wanatengeneza timu za taifa, hawa ni wachezaji ambao wanatengenezwa, wanaandaliwa, wanakwenda kucheza kwenye vilabu, kama sio nyumbani wanaenda nje ya nchi.
Ndio.
Wanaenda kucompete. Inapofika hatua, jana tulikuwa tunacheza na Algeria, ukiangalia squad wachezaji, hebu nitajie bwana mkubwa, jana ulikuwa una search, ukisearch Google inasema kushoto Algeria,
kuna bingwa wa Italia,
Kushoto wa Bensebaini alifunga goli yule, Bensebaini
anaitwa nani?
Rami Bensebaini, yes.
anacheza Borussia Mönchengladbach.
Ya Ujerumani.
Ujerumani,
Ah.
Wanacheza na Bayern week in and out.
Kipa wao yule Rais Mboli tokea 2010 anadaka namba 1.
Yes.
Anacheza huko Saudi Arabia, saizi ameenda Saudi Arabia huko.
Anacheza Kuwait.
We.
Yupo Ismail Bennacer, bingwa Serie A AC Milan.
Da. Ya juzi ya Zlatan anacheza naye kila siku.
Yuko Belaili yule anacheza Brest Ufaransa.
Do.
Huyo kwa mchezaji bora wa AFCON ya Algeria anakuwa mabingwa, sio? Huyo jamaa kama sio huyo Bennacer.
Kwa hiyo kule Brest anacheza na Messi na Neymar na
Kipindi Esperance.
Yuko Slimani. Leicester ameubonda, sasa hivi yuko Sporting Lisbon.
sana.
Kwake UEFA kama kawaida.
Yes.
Ah?
Yuko pia Ounas. Huyu bwana alitufunga siku ile kwenye sare ya bao 2. Huyu anacheza Napoli sasa.
Yeah.
Mjini Italy hapo.
Anacheza na Kalidou Koulibaly.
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 Yuko Sofiane Bendebka.
na Aissa Mandi.
Yeye anacheza Al Fateh. Sijui umeelewa? Ya Algeria kwao. Yupo bwana mdogo anacheza FC 20.
Wewe hatari huyo.
Anaitwa Ramiz Zerrouki, yule bwana mdogo avaa jezi namba 6 mrefu na bana nywele hivi.
Hatari. Faulo yenyewe yeye ndo alichezwa rafu.
Sasa hii ni Algeria.
Sasa nimekutajia hapo nikisema kwamba